Huseni ni mkazi wa Kigoma mjini. Mimi safari yangu ya riadha takriban na muda kidogo, ni mzoefu wa muda mrefu sana, na sasa hivi viwango vyangu vimepanda, lakini kubwa zaidi ni kutaka kuweka historia Kigoma Dar es Salaam kwenye kilomita 1235.6 sawa na siku 18. Na hii nilitamani sana kwa muda, ilikuwa shatia nia, lakini muda ulipofika nikawa ni mwenye kutekeleza nia yangu. Kigoma nimetoka tarehe 15 siku Alhamisi majira ya saa 8 kutafuta Mlela pale, nimelala nimeingia saa 2 pale, lakini tarehe 16 Ijumaa nimeamka saa 1 dakika 25 kuitafuta Kalenge Kazura Mimba, nikaingia saa 2 asubuhi, lakini nikapata changamoto ya mvua. Takriban mvua ilinyesha masaa mawili. Nikatoka pale saa 4:15 kuitafuta, kuna kijiji kimoja kimenipita jina lake, lakini nikaipata Tubira, Mwamila, Ruguvu, kisha kuipata Uvinza saa 12:30. Uvinza pale pokelewa vizuri sana, wadau wa pale nimeshinda nao muda, nimeshinda nao ile jioni ile, nikagana nao. Tarehe 18 ya siku ya Jumamosi nimeamka mimi alfajiri ya saa 11 dakika 17 kuitafuta Chakulu, kuitafuta Ilunde namba 2 Mpeta, kuitafuta Ilunde namba 1 namba 2, kuitafuta Tandala, Mpeta, Malagarasi kijiji, Malagarasi darajani, Malagarasi kijiji, Mbia Bibi, kuipata Nguruka. Lakini nilipofika maeneo ya Malagarasi kijiji pale, kutana na wanachama pale wakaniita, ilikuwa na kimbilia saa 1 jioni. Akaniambia bwana, vipi bwana kuhusu Yanga? Mbona Yanga inatuzunisha sana, draw zimekuwa nyingi, mpaka sasa hivi tukatisha tamaa. Nikamwambia jamani, ni aje kubwa zaidi, muwe na subira. Subira ndio kila kitu. Timu itakaa vizuri, timu mtaipenda tu, sio na wasiwasi. Yanga ni timu kubwa sana. Siku ya Jumanne ya jana nimetoka Kaliua saa 11 dakika 16 kutafuta Urambo. Niliingia pale Urambo saa 3 sio dakika 10, nikapokelewa pale na mshabiki mmoja wa Yanga. Nikamwambia ndugu yangu, vipi? Yaani Urambo nzima yote unapokelewa na mtu mmoja. Sasa mbona aibu sana hiyo. Tukaenda saa 6 kasorobo, jamaa walipatikana vijana kama 5 6 pale, wakanunga mkono, tukaanza safari ya kwanza kijiji cha mbele ya Urambo inaitwa Ndorobo. Fika pale mbele nikutana na wakazi pale, jamaa akashuka kwenye gari pale, tukapiga nao picha, watu wa Simba na nini. Dada mmoja wa Simba akaniambia, kaka wewe unatisha wewe. Akasema kwa nini? Wewe unatisha. Hii Kigoma Dar es Salaam unatisha sana. Akasema hamna. Hii ni moja ya kutaka kuuza CV yangu. Nimeenda nikafika Usoke kama saa 10 hivi, 10:30 hivi. Nikatulia pale, nikatoka saa 12 kasoro dakika 10. Nimefika tu mbele kidogo tu, uiacha Usoke kama dakika 5, nikakuta wadau pale wamenifuata pale. Bana, umefurahisha sana. Mpenzi mmoja wa Simba hivi, akanilaki akanipa shilingi 5,000. Kwa kweli, yani umefanya kitu moja kizuri sana. Mimi ni mtani mwenzangu, lakini nakusupport sana kwa hili. Natoka pale sasa nikawasiliana na kiongozi mmoja Hapa Tabora mjini. Nikasema mimi ndio natoka usiku saa 12 hiyo. Kapambana, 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 kapambana. Nikajikuta kwamba Ilanguru pale naingia majira kama saa 4 usiku, nikakuta vijana pale kabla sijafika eneo la Ilanguru, jamaa ukisha kuja kunilaki kwa mbele huku, bodaboda pale na vijana walilaki vizuri sana. Saa 12 kamili ya leo nikaenda kusali subuhi, baada ya kusali subuhi basi nikapiga mazoezi mepesi kwa ajili ya kuja hapa kwenye keki kama saa 3.
Pengine mtazamaji na msikilizaji angetaka kujua ni nini hasa kinakupeleka Dar es Salaam na kwa nini umeamua kwenda kwa miguu.
Yaani mimi kama mimi, kwanza moja ni mzoefu sana kupenda kutembea sana. Alafu kwanza moja nilipenda sana kuisapoti Dar es Salaam Afrika, yani ile amsha amsha. Lakini si hivyo tu, nilipendelea sana mimi kuona viwango vyangu kuipata Dar es Salaam yenye kilomita 1235.6. Nilitamani sana viwango vyangu kwanza nionyeshe kwamba na uwezo wa kukimbia masafa marefu, pia niweze kupata wadau wa kunitoa sehemu nilipo mimi na kunivusha juu, kwa sababu ukiangalia hasa wadau wa Tanzania wamewekeza sana kwenye soka, lakini vipaji wanariadha vimo. Ukiangalia kama vile Kenya na nchi zingine watu wanafanya vizuri sana riadha, lakini kwa naomba kwamba wadau wajitokeze kwamba watu vipaji vipo, wawezeshe kutoka sehemu nyingine kwenda nyingine.
Kuna mechi ya Simba na Yanga tarehe 8 mwezi ujao. Hiyo ni moja ya sababu ambazo zinakupeleka Dar es Salaam.
Naam.
Na pengine tuambie changamoto ukiachana na mvua na simu, changamoto gani nyingine kubwa ambazo umepata njiani?
Njiani kuna changamoto nyingi sana. Changamoto kwa kweli, mimi kama mimi nikisema kwamba nataka kutoka Uvinza kwenda Nguruka, basi lazima nihakikishe siku hiyo mimi nafika. Hata kama itakuwa ni saa 2, saa 3, lazima sasa nilipopanga nifike, lazima nifike. Kwa hiyo kuna jitihada nyingi sana, maana unaweza kukuta maluelue njiani, mara sikio unatoka, lakini mambo yanakuwa mengi, lakini naomba dua sana kwa Mungu na nini, Mungu ndio kila kitu. Unapambana, lakini kadri ya uwezo wa Mwenyezi Mungu unakuwa naye na kuomba dua, unajikuta kwamba Mungu anakuepusha, unafika salama.
Na vipi kuhusiana na kukutana na wanyama wakali pengine kwenye sehemu ambazo watu hawaishi?
Nyama kali ya, kwa sababu kwanza mimi moja, kwanza mimi kitu kimoja, kwanza huwa kwanza ni jasiri. Kwanza huwa siogopi kitu chochote na nini. Kubwa zaidi mimi namtanguliza Mungu na mimi mwenyewe huwa najiamini. Kwa hiyo inakuwa natoa hofu, namtanguliza Mungu na kwenda salama. Na kwenda kufika salama. Okay. Kweli sisi Yanga tunaipenda sana. Na hasa nimepata changamoto sana kwa sababu mimi nimetembea mkoa, kijiji, kata, napata sapoti za watu wananiambia bana, mbona Yanga bana haifanyi vizuri? Huyu jamaa mtani wetu ameshaanza kutupumulia. Wao mwaka huu hata ubingwa hatuchukui. Mpaka amefikia stage watu hawavai hata jezi. Wanakuja kunilaki hawavai hata jezi, wanaogopa kuvaa jezi. Hiyo nimeona Uvinza, watu hawavai jezi, wanaogopa kutokana na matokeo kwamba inaweza timu ikaenda pale matokeo mabaya, unaona wakazomewa, unaona watu wana hofu sana kwamba jamani ni aje, nyie tulieni, Yanga itakaa vizuri, sio na wasiwasi. Mimi hapa nafanyaje, naipa support na uongozi vile vile. Kwa hili ambalo mimi naipa support na wenyewe viongozi watatupeleka mbele tu na timu itakaa vizuri. Naambia watani zangu Simba kwamba mimi nimetembea masafa marefu sana kusapoti Yanga. Kweli siku hiyo utasamehe sana. Mimi pale uwanjani ndio nitakuwa master. Kamera zote zitakuwa kwangu mimi pale, kwa wake Mungu. Mungu hawezi kunifedhehesha. Nitembea masafa marefu sana kuitangaza Yanga. Kweli Mungu hataweza kunifedhehesha, tutashinda mechi hiyo.
Na kingine sasa, Mungu akikujalia ukifika Dar es Salaam na mechi ikamalizika na ukaonana na viongozi wa Yanga, watu wanataka kujua utarudi vipi, kwa staili ile ile ulioanza au
Staili sio ile ile, tutarudi kwa ndege Kigoma.
utarudi kwa ndege?
Kwa ndege Kigoma.
Ya, una neno gani kwa wana Yanga? Mwisho kabisa una Wana Yanga Tabora na Tanzania kwa ujumla.
Tabora nachoambia tu labda uongozi kwa pamoja, uongozi elewane kwa pamoja, kwa sababu watu mkiwa pamoja ile tunakuwa moja, lakini kukiwa na mpasuko inakuwa haileti vizuri, kwamba ni viongozi waungane pamoja, wapange mipango yao kwa pamoja ili tupate sapoti timu kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, kwa sababu Yanga ni branch kubwa sana.